Miongoni mwa vitu ambavyo pia vinapigiwa kelele sana, vinapigiwa debe ni swala la ligi ya Muungano. Mazingira yanaonyesha kwamba kuna ugumu hapa, lakini umuhimu wake, wewe unahisi, umecheza ligi ya Muungano, umecheza ligi ya Zanzibar, unahisi umuhimu wake ni upi hasa katika hamasa hizi za mechi?
Asante sana, umeuliza swala zuri sana. Umuhimu upo mkubwa sana kwa sababu kipimo cha ligi ya Zanzibar ni timu zenyewe za first division au ligi yenyewe. Ukitaka kupima timu ya Zanzibar maanake uipime ile ligi yenyewe ili kupata kipimo cha ligi ya Zanzibar, sawa eh? Na ukitaka kupima maanake kipimo cha national team ya Zanzibar maanake kutizama ile ligi yenyewe iko vipi. Sasa ukitizama ukweli, ligi zamani ilikuwa ina mvuto sana. Kwa hivyo hata ile national team ilikuwa inajionyesha vipi itakuwa. Kwa hivyo mbali ya hivyo kuna kuchaguliwa kutoka katika national team ya Zanzibar kwa timu ya taifa ya Tanzania, ambalo kwa sasa hivi unaweza ukasema tumepotea kwenye ile dira ya kuchaguliwa kwa sababu ile ligi yetu bado haijawa na mvuto mzuri kusema kweli. Kwa hivyo mimi nafikiri ligi yetu itapokuwa ina mvuto mzuri na wale wachezaji wakawa wanaingia katika ile national team, maanake utakuwa na shindani. Lakini turejee katika swala letu ambalo linazungumzia ligi ya Muungano. Ligi ya Muungano sisi ilikuwa inatupa manake unasema hamasa zaidi katika kucheza. Kwa hivyo ule ushindani tayari ulikuwa unakuweko, kwa sababu ukichukulia Zanzibar kipindi kikubwa sana ilikuwa nini, sisi ni wazuri kwa kucheza, lakini physical ilikuwa sio wazuri sana kwenye physical. Baada ya kujua bara wako physical vipi, tukawa tunapata ile competition ya kushindana nao, ikawa inatunyanyua sisi, ikawa uchezaji na physical ikawa inatusaidia kwa sababu ya ile ligi ya Muungano. Ligi ya Muungano ilikuwa inatusaidia kwa sababu tunapata muda mwingi sana kucheza mechi ambazo ni kubwa zaidi. Kwa hivyo na sisi inabidi lazima tuwe makini zaidi. Hii ligi yetu tu sasa hivi tulikuwa tunacheza tunaishia kwetu sisi tu, inakuwa ndo tumemalizia. Kwa hivyo hatupati ile mikiki ambayo tunaitegemea tutaipata kule juu. Lakini tunapopata ushindani wa kucheza zile ligi za Muungano, tayari maana tushapata ushindani wa kucheza na Kenya, tushapata ushindani wa kucheza na Zambia kutokana na uhalisia ulivyo. Siwezi kusema labda kwa sababu ligi ya bara kubwa tu. Hata ligi ya Zanzibar ilikuwa kubwa, karibu hata ukisikia timu ya inachukua ligi ya Muungano, manake timu za Zanzibar zinashinda, manake tayari inaonyesha kama ligi ya Zanzibar ilikuwa iko juu sana. Kwa hivyo sasa hivi nafikiri kama inawezekana kuirejesha ligi ya Muungano basi ni kitu kimoja, au ubunifu wowote ambao utatukutanisha kwenye zile ligi zetu, basi vile vile inawezekana kuwa hivyo. Sijui tu itafanyika vipi, utaalamu zaidi sina wa kufanya nini, kwa sababu inatakiwa sasa pengine tujulikane FIFA, eh? Kwa hivyo sijui vipi inaendelea au mazungumzo yanaenda vipi, lakini nafikiri yamo katika yale mambo ambayo muhimu ambayo yatakuwa kwenye kero za Muungano, vipi haya mambo yatakwenda. Nafikiri wakubwa juu watarekebisha ili hizi Zanzibar nayo ipate kujitangaza zaidi katika mambo ya michezo.
Hili lilikuwa ndo swali langu linalofuata, umelijibu kabisa. Sasa nikurejeshe kwenye mechi ile ya jana.
Ndio.
Mechi ya jana ilichezeshwa na waamuzi wadogo kabisa, wengine wajukuu zenu.
Ndio. Ndio, ndio.
Walimudu vipi? Mlionaje walivyochezesha?
Kwanza kuna kitu kimoja, udogo sio kitu. Elimu ya kufundisha pale au kuchezesha ndio inatakiwa. Haizungumzii ukubwa nini. Lakini vijana kwanza tunashukuru Zanzibar kuwa na vijana kama wale. Na ndio inavyotakiwa. Mimi nimejaribu kwa dadisi mimi mwenyewe. Ni vijana ambao wana umri wa miaka 16, tena wanasoma shule, lakini tayari washapata ile elimu. Manake hawa ni tunawekeza, tunaweza kusema hawa tunawekeza, baada ya muda miaka 16, 17, 18, 19 itakuwa tuna watu ambao wanajielewa katika ufundishaji au uchezeshaji wa mpira wa miguu. Kwa hivyo hata pengine ligi yetu inawezekana ikawa nzuri zaidi, kwa sababu tunao watu tayari wana ile elimu na taaluma ya kufundisha ule kuchezesha mpira wa miguu. Ni nzuri sana, mimi nimefurahi. Kama ilivyo mipira ya miguu, kuna academy kwa kucheza na academy za kufundisha au kuchezesha, yote ni sawa. Na mbali ya hivyo tu, pengine ningeomba hata walimu wao ambao wale wanawafundisha katika nani wawe na sehemu fulani ya physical, yani kucheza ule mpira wale wenyewe wale vijana waweze kujua na kucheza ule mpira. Unajua unapocheza hata katika kuchezesha, basi kuna mambo fulani ambayo automatically wewe katika maamuzi mbali ya sheria, lakini moja kwa moja yanakujia kwa hichi kitu kiko hivi na ugumu wake kiko hivi. Kwa hivyo unajua ningewaomba walimu tu na wao waingie katika.